Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Baada ya mafanikio ya mashindano TANFOAM Marathon msimu wa kwanza uliotoa baadhi ya wanariadha na miongoni mwao wakishiriki mashindano ya dunia, umekuja tena msimu wa pili wa TANFOAM Marathon uliotarajiwa kufanyika Disemba 7 katika viwanja vya General Tyre jijini Arusha. Haya ni mashindano ambayo mwendelezo wake ni juhudi za kuhamasisha ushiriki wa jamii katika michezo na kujenga afya. Kwa mwaka huu mashindano hayo yanatarajiwa kufikia zaidi ya washiriki 1300 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania pia na nje ya nchi. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbio za TANFOAM Marathon msimu wa pili, na hapa anaeleza namna ambavyo maandalizi yamefikiwa.
Ningependa kwa mara nyingine kuwakaribisha Wanaarusha wote, Watanzania wote na wasio wa Tanzania kushiriki mbio zetu za TANFOAM. Zawadi zetu kwa walioshiriki mwaka jana waliona ni kwa kiwango gani tulitoa zawadi kubwa, ikiwa ni pamoja na zawadi za pesa taslim na zawadi nyingine za bidhaa kutoka kampuni yetu ya TANFOAM. Kwa hiyo kwa mwaka huu mategemeo ya zawadi tuseme ni zaidi ya mwaka jana. Tutatangaza zawadi zetu muda mfupi, watu waendelee kutembelea kurasa zetu za TANFOAM za social media, wataona zawadi zetu kule kwenye matangazo na kupitia vyombo vingine vyote vya habari. Kiti yetu inauzwa kwa shilingi 35,000 kwa kiti moja, ambayo itakuwa ina vitu vyote ambavyo vimeonyeshwa hapa, ikiwa ni pamoja na t-shirt, medali, wristband, namba pamoja na kofia. Kwa hiyo hiyo kiti itajumuisha vitu vyote hivyo. Kwa sasa hivi, kwa kuanzia, kiti yetu inaweza kununulika kuanzia leo. Kiti ziko tayari, zinaweza kununulika kuanzia leo pale kwenye ofisi zetu za TANFOAM Arusha makao makuu. Sehemu ya pili ambayo kiti zetu zitapatikana ni pale stadium kama wengi wetu ambao tumezoea. Na sehemu ya tatu kwa sasa hivi ambayo itaenda kuanza kuuza kiti yetu ni duka letu la TANFOAM lililoko Njiro. Tutaendelea kutoa locations kwenye mitandao yetu ya kijamii, na baada ya muda mfupi sana tutatoa maelekezo ya namna gani kiti yetu itaenda kuuzwa online. Tunategemea wakimbiaji zaidi ya 1,300 kwa msimu huu. Kwa hiyo hatuendi kukimbiza watu wengi, tunataka tukimbize watu wachache. Watu ni wengi wanaotaka kukimbia, tunaenda kukimbiza watu wachache sababu tunataka kwenda kutoa huduma bora kabisa kwenye ruti zetu zote, na kiti zetu hazitakaa muda mrefu kwenye mikono, zita sold out, itatangazwa muda mfupi sana, kwa sababu kwa wingi wa watu wengi wameshaanza kuziulizia. Kwa hiyo kwa ambaye anatamani kukimbia mbio hii, wawahi mapema kuchukua kiti, sababu tukishafanya sold out hatutarudi tena kuuza kiti nyingine. Karibuni sana.
Naitwa Robert John Steven Afari, ni rais wa shirikisho la riadha Tanzania. Sisi tuna kauli mbiu yetu kwenye riadha sasa, kauli mbiu mpya. Tunasema umoja wetu ndio nguvu yetu kwenye riadha. Riadha kwa pamoja tutaweza. Kwa hiyo niwapongeze sana nyie TANFOAM Marathon, lakini vile vile mbio yenu imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya mchezo wa riadha. Mmeanza mwaka jana, lakini mbio zenu zimekuja kuhamasisha mchezo wetu wa riadha hasa kwa mkoa wetu wa Arusha, lakini na taifa kwa ujumla. Wakimbiaji wengi mwaka jana walishiriki kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini walijipatia zawadi nono. Zile zawadi zinawasaidia wachezaji wetu sehemu mojawapo ya kujiandaa na mashindano mengine makubwa. Wakimbiaji walioshiriki jana TANFOAM Marathon, mmoja wapo mwaka huu anatuwakilisha kwenye mashindano ya riadha ya dunia yanayofanyika Tokyo tarehe 13. Josephat Gisemo ni kati ya mmoja wa wanariadha walioshiriki mbio hii mwaka jana. Kwa hiyo niwapongeze TANFOAM Marathon, nyie mchango wenu ni mkubwa sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Tuna mchezaji sasa anatuwakilisha kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Na niseme tu wazi kwamba timu hii itaondoka siku ya tarehe 10 na wataagwa hapa Arusha kesho, lakini wataondokea Dar es Salaam.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.